Nadhani swala la mganga lilijibiwa eh? Kwamba kuna mganga alikuwa mkorofi hapa, ameshatolewa. Wamebaki wangapi? Wawili. Ehe, bado yupo. Aje mtu mwananchi mmoja aje aeleze ana changamoto gani? Mwananchi mmoja aje aseme huyu mganga ana changamoto gani, na kama yupo yuko wapi? Yuko hapa.
Asante mkuu wa mkoa. Mimi kwa jina naitwa Benito Singibali Mkelame. Mganga ana changamoto. Ukifika wewe mtu mgonjwa, anakwambia kwanza huwezi kutibiwa kabla ya hela. Halafu kuna mwananchi mmoja alikuwa na mtoto mahututi, alienda pale akasema tangulia nyumbani nitakuja, lakini yule mgonjwa mpaka alikufa, yeye hakwenda. Hilo linaniumiza sana. Kila tukienda kama sisi wazee mpaka achukue hela ndio tutibiwe. Jana kuna mmoja ameanguka, ametoka mkoa Mlimba huko, ameanguka na pikipiki, ameenda pale, anasema mpaka aonekane ndugu yake atoe shilingi 30,000 ndio atibiwe. Mimi nimemaliza changamoto yangu hiyo.
Haya, mganga mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huyu mtu kwenye hicho kituo sasa hivi haruhusiwi kutibu kwa sababu tayari alishachukua barua yake na ndani ya siku 14 alichukua wiki iliyopita. Wiki hii anatakiwa kurudi makao makuu. Kwa hiyo hatakiwi kutibu. Hicho sio kituo chake.
Sasa maelekezo yangu, kama ana barua isiendelee kuwa kero kwa wananchi. Hapa leo tuondoke naye, yaani wewe uondoke naye huyu mtumishi, kwa sababu kero zingine zimeshatatuliwa zinaendelea kuwa kero. Kwa nini isiendelee kuwa kero? Lakini kitu kingine, mtu kama huyu ambaye anakuwa na tabia mbovu, anakuwa hana nidhamu nzuri, anakiuka maadili ya kazi, nimetoa rai, kumhamisha sio adhabu. Yaani kumhamisha sio adhabu. Huyu mtu achukuliwe hatua za kinidhamu ili tusimuonee mtu. Afunguliwe mashtaka kwa mujibu wa sheria za utumishi, ajitetee, ajibu na nani, rekodi ziwekwe vizuri, kwa sababu utamuhamisha, utamtoa hapa Igombola, utampeleka sehemu nyingine. Mkuu wa wilaya ni mimi huyu huyu, nafika kule wananchi tena wanamkataa. Tunaenda sehemu nyingine, mkuu wa wilaya ni mimi huyu huyu, au hata kama sio mimi, kuna sehemu zingine pia anaenda kuwa kero kwa wananchi. Mtu akishafunguliwa zile mashtaka ya kiutumishi anaweza akabadilika. Kama abadiliki, atupishe ili aachie wengine ambao wanaweza kutumikia wananchi kwa unyenyekevu, kwa kuwajali na kwa kuzingatia taaluma yake, wapewe hizo nafasi. Wako vijana wengi sana mtaani wanatafuta kazi na tuna ajira mpya nyingi. Sasa hao ambao wamepata kazi lakini bado hawaoni thamani, kama wanashindwa watupishe, wasituharibie au kututilia doa kwenye serikali. Gombola oye!
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.